Bwana wa majeshi, unastahili kuabudiwa, unastahili yo Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili oh Bwana wangu, unastahili kuabudiwa Baba, oh Yesu, unastahili, wastahili, oh nani kama wewe Yesu? Oh nani kama wewe Bwana? Oh hakuna, hakuna, hakuna. Oh hakuna, hakuna. Oh hakuna, hakuna. Oh hakuna, hakuna kama wewe Bwana. Tunakushukuru wewe uliyekuwa kwanza, tunakushukuru wewe uliyekuwa mwisho. Umejitambulisha kwetu kuwa mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Wewe uko zaidi ya yote, zaidi ya wote. Wakati huu tumeufikia wa kusikiliza kutoka kwako, kulishwa kutoka kwako. Tuko na njaa, twahitaji kulishwa kweli. Tuko na kiu, twahitaji maji yako. Basi twaomba kufundishwa malaika kwa neno na Roho wako Mtakatifu akaliwishe neno ili katika mioyo yetu, tusibaki wale wa jana, bali tupige hatua. Tunaomba hayo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amena. Leo tuko katika kipindi kile cha toba, kama tunavyojifunza toba, na leo ni sehemu yake ya tano. Sehemu yake ya tano ambayo tutakwenda kujifunza leo. Kuna verses nyingi ambazo tutazigusia gusia, kwa hiyo tutakwenda haraka kidogo kidogo, lakini tuanze kufungua Biblia yetu katika kitabu cha Isaya sura yake ya 59. Isaya sura ya 59 mstari wake wa kwanza. Isaya 59 na mstari wake wa kwanza anatuambia hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiwezi kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiwezi kusikia. Mkono wa Bwana haukuweza kupungua. Vesi hiyo tu inatuonyesha jinsi gani Yesu Kristo alivyokuwa na ukuu katika kutenda mambo. Inaonyesha jinsi gani Yesu Kristo alivyokuwa na ukuu na ubora katika kutenda mambo. Kwa maana mkono wa Bwana tu peke yake inamaanisha nguvu za Yesu Kristo alizokuwa nazo. Sio, haina maana ya hii. Sisi wanadamu tukimaanisha nguvu, tukisema mkono tunamaanisha huu wetu wa kushoto ama wa kuume. Lakini mkono wa Mungu ni mamlaka, utawala, nguvu alizokuwa nazo Yesu Kristo. Isaya kama nabii anapewa maneno kutoka kwa Yesu Kristo na kuambiliwa ya kwamba mkono wa Mungu haujawahi kupungua. Angalia jinsi gani alivyotenda kazi kwa nguvu zake, kwa akili zake. Yesu Kristo aliumba mbingu yote na jeshi lote la mbinguni likaenea. Malaika wenye nguvu kushinda sijui mwanadamu nani ambaye anaweza kalinganishwa na mdogo wa malaika aliyoko mbinguni. Kwa akili, kwa nguvu, kwa hekima, kwa busara. Aliyetenda hivyo ni nani? Yesu Kristo. Akaumba mbingu zilizokuwa juu ya mbingu, maji yaliyokuwa juu ya mbingu. Aliyetenda hayo ni nani? Yesu Kristo. Akaona aumbe dunia. Alipoumba dunia, akaumba mianga Mwezi, jua, akaumba samaki ndani ya bahari na bahari, visiwa vyote Yesu Kristo akaviumba, miti, milima, kila kitu, mkono wake, nguvu zake zimetenda hayo. Akaumba mwanadamu kwa mfano wake, akampatia mwanadamu akili na mfano wake, matendo na jinsi gani atakavyoweza kuishi kwa nguvu zake. Ndio maana Isaya anatupatia akili ya kwamba huyu Yesu Kristo huyu nguvu zake ni zile zile. Waibrania akasema yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki, hapungukiwi, hahitaji msaada. Mkono wa Bwana una maana nguvu alizokuwa nazo Yesu Kristo. Hata kwa tuangalie katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 15 mstari wa 6. Kutoka 15 mstari wa 6, naye anatuambia mazuri juu ya mkono wa Bwana. Kutoka 15 mstari wa 6 anasema hivi: Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasitasita adui. Nguvu, mamlaka, Waingereza wanasema majesty, power, ambayo Mungu alizokuwa nazo. Huyu Mungu huyu ambaye anaseta, aliseta kweli kweli. Katika Misri miungu ilijiinua kule, si mnajua Farao aliabudiwa kama Mungu Farao. Miungu ikajiinua, mkono wa Mungu ukatenda kazi pale. Mliona ishara kule, Farao akalia, akasarenda, akasema nendeni, sijaona Mungu kama huyo wa Waebrania. Alipogeuzwa moyo na Mungu tena akafuatilia, akaenda kaona sasa la mwisho sasa katika bahari, mkono wa nani? Yaani yule Musa yule hakugawa ile bahari. Musa ni chombo tu. Nguvu zilizotenda pale ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Nguvu zake, mkono wa Mungu, majesty, power, utawala, mamlaka aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Akawazungusha katika jangwa kufika Misri, kukafika nchi ya Kanani. Kulikuwa wafalme mashuhuri, kulikuwa Ogu, kulikuwa na Sihoni, waliwasumbua katika vita. Lakini Zaburi ya 138 ile inasema kwa fadhili zake zilizokuwa nyingi aliangusha wafalme shuhuri Ogu na Sihoni, akawapiga kwa nguvu zake. Yesu Kristo akaondoa makabila yaliyokuwa katika Kanani, akawapatia Israeli uwe urithi wake, mteule wake. Wakaona hakika nguvu za Yesu Kristo hazijawahi kupunguka. Wakati wanamkamata Yesu Kristo, tunaongelea mkono na nguvu. Yesu Kristo akasema kuanzia sasa mwana wa Adamu atakuwa katika upande wa kuume wa nani? Wa Mungu. Waisraeli wakajua. Hata kwa tuangalie katika kitabu cha Luka, Luka 22, Luka 22 na mstari wake wa 61 hadi 71. Luka 22:61 hadi 71 nasema hivi: lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuja ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Upande wa kuume wa Mungu. Waisraeli wakajua anachoongelea Mungu wapo ni mamlaka. Mkono wa kuume, upande wa kuume ni mamlaka ambayo Mungu aliyekuwa nayo, na wakajua siri nzuri kutoka katika Kumbukumbu la Torati ile 6:4 yake. Anasema, sikiza Israeli, Mungu wako ni mmoja. Ikiwa kama wewe Yesu utakuja upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi, ina maana wewe ni Mungu. Ndio maana wakamuuliza katika swali yake mstari wake wa 70, wakasema, mstari wa 70 akasema, wakasema wote, basi wewe ndiwe mwana wa Mungu? Akamwambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. Basi wewe utakayekuja mkono wa kuume, upande wa kuume, na nguvu za Mungu na pawa na utawala na mamlaka ya Mungu, yani wewe ni mwana wa Mungu? Yesu akasema, ninyi mmenena, ninyi mmeyaongea ya kwamba mimi ndiye.
Mstari wake wa 71 wakasema basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Kilichokuwa kinatafutiwa ni nini? Ni ushuhuda wa kuweza kumkamata Yesu Kristo. Walileta shuhuda, walisema ya kwamba huyu mtu alisema hatabomoa hekalu kwa muda wa siku 3 na kulisimamisha. Kwa hiyo anastahili kuuawa kwa sababu anasema kubomoa hekalu ya nani? Ya Mungu. Yesu Kristo hakumaanisha hekalu ya Mungu, alimaanisha mwili wake, kufa kwake, kufufuka kwake kwa muda wa siku 3. Wao wakapiga kwa akili ya theolojia, wakaenda huko Korosi. Wakasema huyu alisema asitoi nani, tusimpe Kaisari sadaka ama tax, matoleo ambayo Kaisari anahitaji kuyapokea, tusimpe huyu, amesema. Wakanzingizia maneno mengi ya uongo, nao wenyewe wakachunguza ule uongo ambao walikuwa wanaletea Yesu Kristo, wakasema hatuwezi kumfunga kwa hili wala kumuua. Hivi vyote ambavyo mnavileta hivyo si kitu. Lakini Yesu Kristo aliposema ninyi mwanena ya kwamba mimi ndiye, wakasema amekufuru, anajiita yeye aliyekuwa mwanadamu kuwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo lugha nyingine kujiita mwana wa Mungu ni kujiita Mungu tayari. Najiita Mbembe, wewe ni nani? Hey. Fizi ni ya Wabembe na wewe ni Mbembe, yani wewe mtoka Fizi. Angalia. Akasema hapa, sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake. Mkono wa kuume, nguvu za Yesu Kristo, utawala, mamlaka ambayo alikuwa nayo tokea zamani, yuko nayo leo na atakuwa nayo hata milele. Haki aliyokuwa nayo tokea zamani yuko nayo leo na atakuwa nayo hata milele. Angalia Yohana 10. Yohana sura ya 10. Tukisoma Yohana sura ya 10 na mstari wake wa 31 hadi 33, tunajifunza nguvu za huu mkono wa Mungu. Haleluya. Haleluya Bwana. Nguvu za huu mkono wa Mungu. Yohana sura ya 10 na mstari wake wa 31 anasema hivi: basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Kwa nini Wayahudi waliokota mawe ili wampige Yesu Kristo? Ndio swali. 32. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa nani? Kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Bwana Yesu asifiwe. Aliponya wa ukoma, wetu wenye ukoma. Yesu Kristo, tunajua aliponya watu wenye ukoma. Si mnajua Yesu Kristo alilisha watu 5,000 mikate, tena akalisha watu 4,000 mikate. Akafika mahali katika sinagogi, mama ana pepo ya mgongo umevimba, akaunyosha. Wengine mikono inapooza, akanyoshwa, mikono ikapata nguvu. Wafu wakafufuliwa, kijana wa mama njana akapata uhai, binti ya Yairo akapata uhai, Lazaro akapata uhai. Nimezitenda kazi hizo kwenu ninyi ambao mnasimama mbele yangu. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Ni mimi nimetenda hayo, ni mimi nimetenda hayo. Mikate mlikula mkasaza, nilifungua vipofu kuona, nilionyesha watu njia ya kweli, wale waliokuwa mbali na wokovu, na waleta katika wokovu. Haleluya, haleluya Bwana. Ni kazi ipi ambayo mtanipigia kwa mawe? Yesu amesema na hizi kazi si mimi, ni Baba. Sasa hizo kazi ambazo mimi nazitenda za kuwapatia chakula, kuwapatia maisha mema, ipi ambayo mimi nimekosa katika hizo kazi ndio maana mnataka kunipiga kwa mawe? Yesu Kristo alitoa pepo. Yesu Kristo alifanya wa malaya waache malaya. Alifanya kutoka nje ya ndoa wabaki waache kutoka nje ya ndoa. Kwa kazi ipi wewe uliyooa unachukua jiwe kunipiga na mimi nimefanya mke wako asitoke nje ya ndoa? Niambie. 33. Tuone majibu yao. 33. Wakasema, Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Kwa jinsi ulivyotupatia chakula, asante, tunakushukuru Bwana. Ni vizuri uendelee kutupatia chakula kila wakati. Jinsi ulivyoponya watu ndugu zetu waliokuwa wamekufa nifufuka, ulivyofariji mama mjane pale tuliona, ongera kwa kazi hiyo. Ulivyomponya binti Yairo na wakati tunakucheka, ongera. Ulivyokatisha damu kwa yule mama aliyekuwa anatoka damu kwa miaka 12, ongera. Kwa kazi hizi zote sisi hatukupigi kwa mawe. Umetenda vizuri na tungetamani kabisa uendelee kutenda tena hizo kazi katika maisha yetu, ili tuone ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ili tupate kukushukuru wewe. Lakini kwa nini sasa mnataka kunipiga? Wayahudi wakasema tena, 33 wakasema, kwa kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu ameonekana kwa Waisraeli kuwa ni Mungu, likawa ni kufuru ambalo Luka 22 walifanya, walienda wakakamatia kwa hila. Anafanya yeye ni mwana wa Mungu, na wanaelewa mbinguni hakuna mwana, wanaelewa mbinguni hakuna mwingine, Mungu wao ni mmoja, kwa sababu wanajua Torati inavyosema. Hapa Yohana Yesu anafundisha Luka 22 alishakamatwa, wanaanza kumhoji wa makuhani na wazee wa Israeli wapate kesi gani watakaoona ya kwamba hii kesi inastahili huyu mtu kufa, wakati utakapompeleka wapi? Kwa Herode. Kwa maana lazima Herode aone motif ambao utamfanya yeye kumfunga Yesu Kristo na kumuua. Lakini ijapokuwa walipeleka habari ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ni Mungu, Herode alisema siwezi kalichukulia ili ufanye ni ya siwezi nikamuua. Wakalazimisha auawe kwa sababu kufuru ya kujiita mwana wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Wanaelewa vizuri, walielewa maneno ya Yesu Kristo vizuri. Alisema nakuja upande wa wapi? Wa kuume. Wakaelewa upande wa kuume ni nguvu za Mungu, yaani atakuja na utawala wake. Ili wewe mwana wa Mariamu ulitengeneza mbao, unatengeneza viti, madirisha, milango, vitanda. Tunakujua ulivyozaliwa, mama yako baba yako wa maskini wa kweli. Nazareti mji wenyewe hauwezi ukatoa watu kama ninyi. Unajua Nazareti ilikuwa inadharauliwa, hawezi katoa watu kama ninyi. Wewe utuambie hapa tu umekuwa Mungu hapa hivi tu na tukubali tu hivi hivi. Wastahili kuuawa, wastahili kufa. Zaburi ya 113. Zaburi ya 113 inatuambia nini? Zaburi ya 113 mstari wake wa 7 hadi 9 anasema hivi: umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jahani. Mstari wa ngapi huo? Wa 7. Nguvu alizokuwa nazo Yesu, haleluya, hey, haleluya Bwana, haleluya. Nguvu alizokuwa nazo Yesu Kristo zinamfanya nini? Zinamuinua nani? Mnyonge, mtu aliyokataliwa na familia, mtu aliyokataliwa na nchi, mtu aliyokataliwa na jamii, mtu anaonekana kila jambo baya linaonekana kwake. Wakulima wanalima kwenye mgongo wake na kuvuna kwenye mgongo wake. Jina lake walitupia huko na kule. Mnyonge amesononeka na pigwa na dunia chini. Anasikia hata aibu ya kuongea mbele za watu kwa sababu ya unyonge aliyokuwa nao. Maisha aliyokuwa nayo anajiona, kwa nini nimezaliwa mimi? Amekata tamaa ya maisha. Yesu Kristo kwa nguvu alizokuwa nazo anamuinua mtu huyo. Anamuinua, sio tu kumuinua, anamalizia vizuri hapa mstari wake wa 8, amketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Aliyekuwa anadharauliwa Daudi. Daudi alizarauliwa, akatumwa, nendo, kazi yako ni kuchunga kondoo. Wandugu zake Daudi walikuwa wanapendwa, wanakula chai ya asubuhi, mikate ya asubuhi, baba yao anawapenda. Samueli akatumwa kwa Yese, nenda kwa Yese.
Kuna taifa, kuna mtu atakayeongoza kabila langu la nini? La Israeli. Yese akakuta pale kweli, Samueli akakuta kwa Yese kuna mabogare papa, watu warefu, watu wa sura nzuri, watu wa six packs wako pale. Samueli anapoangalia mwanaume anasema hawa mmoja wapo wa hawa ndio watakaoongoza nini? Akaita mmoja mmoja. Kuita wa kwanza Mungu anasema si huyu Samueli. Kuita wa pili si huyu Samueli. Kuita wengine si huyu, ayuko hapo ambaye mimi namtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa kwenye makonde, kwenye makonde kuuzisha kuna nini, kuchunga, kulisha makundi ya nyama, amekata tamaa. Daudi yuko na kagita tu, anaimba Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Ndio kazi yake Daudi kwenye kuchunga kondoo. Yuko na kagita kule, anaimba zaburi kule, anapiga piga kanziki kule. Daudi akamwambia, Mungu akamwambia Samueli ya kwamba mfalme atakayeongoza Israeli haangaliwi kwa six packs. Mfalme atakayeongoza Israeli haangaliwi kwa big muscles. Mfalme atakayeongoza Israeli, namjua mimi nichunguziaye mioyo na viuno ya wanadamu. Ayuko hapa. Muulize Yese kama kuna mwingine hapo. Yese akasema niko na kangine kadogo kadogo hivi sijui akako hapa, akako kanachunga kondoo. Mwite huyo. Na ninyi mabogare ninyi msikae chini hadi Daudi afike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa wima hadi yule anayodharauliwa anakuja, anawekwa kuwa mfalme hapo mbele ya wale ambao wanajivuna. Ndio maana akasema ananipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Haya yote unayatenda mbele ya adui yangu, katika Zaburi ya 28. Akatambua makuu ya kwamba Mungu mkono wake jamani hawezi ukashindwa kwa jambo lolote. Hana nguvu huyu Mungu, hana ukuu ambao hatuwezi tukaelezea. Mstari wake wa 9 akasema uweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto mwenye furaha. Ni nani anatenda hiyo? Umeolewa miaka 7 bila mtoto, miaka 10 unachekwa, unasononeka. Ndoa wewe na mume wako hakuna tena maelewano. Mume wako anakuambia mimi nataka nioe mwingine, naona mama ananishauri vizuri, wandugu zangu ananishauri vizuri. Wewe tu unaenda chooni unasikia harufu yako tu, unarudi unakuta hapa tu hakuna mtoto. Nataka nioe mwingine. Mwanamume wewe unakuwa ni shamba la makonzi, la matusi, la kutemewa mate kwa sababu ya utasa. Hata ukienda kwa umoja wa kina mama wenzako wanabeba watoto wawili watatu, mmoja, wewe peke yako. Mwenzako anamwita baby fulani njoo hapo, anampatia kalodi, anapatiwa kama maziwa, wewe unaangalia, unasononeka ndani ya moyo wako. Unasema ili litaisha lini? Wengine labda anafikia hatua ya kuanza kusema kwa nini Mungu aliniumba? Kama alijua mimi sitazaa, kwa nini anifanye mimi kuolewa ama kuoa? Maswali ni mengi. Wengine wanafikia hatua ya kuhama hata nje. Ninachekwa hapa, hata kwa tuhamie mkoa fulani. Ninachekwa hapa, anazunguka, anachokimbia ni nini? Aibu ya utasa. Utasa una aibu jamani. Sikia hiyo habari. Tulichekwa wakati sisi na watu ambao tunaweza, ambao hatuweza kutucheka. Wewe utazaa lini? Umefanya makosa huo mwingine. Na mimi nikasema nitamtazamia nani? Aliye juu. Huyo ndiye nitakayetazamia. Miaka 7 ya masononeko, nalia katika chumba na waza hii ni nini ambayo ninapitia. Lakini alipoanza kusema wale waliokuwa wananiambia huo mwingine chao mwingine ndio walianza kuota ndoto. Hatazaa sasa, wakaanza wakageuzwa kuwa manabii. Acha Mungu ana hekima yake. Tegemea yeye siku zote. Huyu huyu Mungu ambaye anamwona mtasa na kilio cha nyonge, mtasa analia, vilio vinasikia mbinguni, nguvu zake ziko pale pale zinatenda kazi. Anaona jinsi gani unavyodharauliwa, umekata tamaa, unatembea hivi katika nchi ya Australia. Ukiona mtu Australia mtu anatembea hivi, yani inapigwa na stress kweli kweli. Australia naona watu wanatembea tembea. Afrika mtu anaweza akatembea hivi, hatuna vitu vya kufanya, si ndio hivyo? Unaona mtu anapiga, anavaa vizuri na anatembea mitaani, ajua ataenda wapi, anafanya nini. Jua linaanza asubuhi hadi jioni. Lakini Australia mtu anatembea hivi. Huyo amepigwa na maisha. Stress zimempiga, bili zimempiga, anaangalia wapi atakwepa hizo bili.
Hakuna chochote, lazima uzilipe. Maisha yamekukamata. Afrika anazunguka, anavaa gondo nzuri, anaenda kucheza ludo, hajua atakula nini, hajua atafanya nini, hajua atafanya nini. Yule aliyekata tamaa mtasa, walishakwambia mawifi ya kwamba wewe ni wa kujazajaza choo tu, choo imejaa, hii itajaa lini na tumbo lako alikamati chochote. Mungu anasikia kilio cha huyo na kuonyesha nguvu zake kwa mtu huyo. Anasema anachukua aliyekuwa tasa na kumuweka kuwa mama wa watoto. Sio tu mama wa watoto, kwa maana unaweza ukawa na watoto lakini usiwe na furaha, sivyo? Anakuwa mama wa watoto mwenye furaha. Penina na Ana. Ana alikuwa na watoto, si ndivyo? Hakuwa na furaha. Na Penina hakuwa na furaha. Kila kosa tu alitumia watoto wake Penina kwa kudharau Ana, kwa kumwona Ana hafai. Mtoto akilia kidogo, Helkana, Helkana baby njoo, mtoto analia siwezi kafanya hivi. Helkana naye naenda. Ikiwa siku saa 8, Elkana naenda. Usiku Hana anasema hii ndoa gani? Kwa sababu nakosa watoto. Kwa sababu hivi. Ana akasema mimi sitarajii kwa mwingine. Sitaangalia wanadamu ameniambia nini. Nitasafiri kwa mtu wa Mungu, nionane na yeye. Akasafiri kwa mtu wa Mungu. Ana alikaa mahali fulani, hakuna kuomba, hakuna kufanya nini, anafanya fanya. Mtu wa Mungu anasema naona umelewa wewe. Anasema wapi nilewe mtumishi wa Mungu? Kama si matatizo niliyo nayo mimi mtumishi mjakazi wako, natafuta mtoto na sina mtoto. Mtumishi wa Mungu akasema basi Mungu najibu wewe hitaji lako. Muda si mfupi akapata mtoto. Akazaliwa Samueli. Samueli akawa mwamuzi wa kwanza wa Israeli. Lakini tena nabii wa kwanza, akawa nabii wa kwanza Israeli, lakini akawa tena na mwamuzi wa Israeli. Maana mwamuzi wa kwanza alikuwa Joshua. Nyumba ya Penina ikazofika. Sijui kuna mtu anajua nyumba ya Penina mtoto wake hapa. Lakini tunajua Ana kupitia Samueli na kazi kubwa aliyoitenda kwa Mungu. Kwa nini alitarajia? Mungu ana uwezo wa kumwinua tasa na kufanya anyonyeshe, na kufanya alishe, na kufanya amke usiku ya kwamba mtoto amekojoa kwenye kitanda, na kufanya ya kwamba mume ameenda anacheza cheza mtoto wake, toto yo yo yo, unalia nini na mimi sikulia, mawazo yako na yangu mbalimbali. Hizo nyimbo zinaimbwa na watu waliozaa, sivyo? Kama hujazaa huwezi ukaimba, watu watasema amechanganyikiwa, utasa umekolea kweli kweli. Mungu anakutoa katika mavumbi na kukufanya uwe kuwa mama wa watoto mwenye furaha, kwa kusikia kwa sikio lake na kutenda kwa nguvu zake. Si ndio hivyo? Tuangalie Yona. Yona naye tumwangalie Yona 2:7-9. Yona 2:7-9. Yona 2:7-9. Tuone naye anatuambia nini Yona. Yona 2:7-9 anasema hivi: roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia. Hicho ni kilio cha Yona. Analia ndani ya samaki ya nyangumi. Yona anaangalia mbele ni giza. Yona anaangalia nyuma ni giza. Mkono wa kulia ni mtumbutumbu wa samaki ndio kutukule tu. Anazunguka hivyo anaona maini, vifafa, miiba ya samaki. Anasema niko wapi hapa mimi? Alafu yuko katika kitu ambako kinaenda kwa kasi ndani ya bahari, chini ya bahari. Yona ndani ya samaki. Akasema hii ni last chance. Si ndio hivyo? Acha nigeuze moyo wangu kwa Bwana. Ndani ya tumbo tunaangalia ukuu wa Yesu Kristo na sikio la Yesu Kristo. Maana Isaya ametuambia nani, mkono wake si mfupi, si ndio hivyo? Haujapunguka, eti siwezi kuokoa, na sikio lake si zito, eti siwezi kukusikia. Tunaona jinsi alivyotenda na atakavyotenda katika maisha ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Akageuza moyo wake katika tumbo la samaki. Akasema nimefika mwisho, hakuna lolote. Nimehangaika, nimekufa, nimekuwa kaidi. Labda ningejua, ningefuata ile sauti ya Mungu ya kwamba niende kutenda vile nilivyotaka. Leo nalia ndani ya tumbo la samaki, hakuna njia ingine nitakayoitenda ni kugeuza akili moyo wangu kwa nani? Toba ya Yona ilitendeka ndani ya samaki, ya tumbo la samaki. Kwaona hapa hakuna kimbilio lingine, ni kwa Yesu Kristo. Hakuna mwingine atakayeweza kutenda jambo kubwa la kunitoa katika giza nene, katika maisha machafu, tofauti na nani? Na Yesu Kristo. Akasema napenda Yona sana. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka, nalisarenda kile kiburi yote ya Yona kusema nataka Waninawi wafe, kwa sababu mgogoro wa Yona na Mungu ulikuwa Yona anataka Waninawi wafe, Mungu anataka Waninawi waokoke. Mimi Yona sitaki. Hawa Waninawi wametuua, wameua watu, wamemiliki na kupora mali zetu. Leo wewe Mungu kuliko kuja kuwaua unasema nini ni wahubiri waokoke? No, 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 mimi siwezi. Najua nikienda kule Ninawi kuhubiri, wewe Mungu utawasamehe. Ndio kosa la Yona hapo. Hana chuki. Anataka watu wafe. Yaani Mungu akishuka kule, Yona nenda hubiri injili ya kwamba Ninawi lazima mtakufa, hakutakuwa samehe hata kama mtatubu, hata kama mtatubu mtakufa. Yona angeenda haraka. Lakini Yona alitambua moyo wa Mungu ya kwamba nikihubiri toba, hawa watu wakitubu, Mungu utawaokoa. Siendi. Tafuta mtu mwingine. Watu kama hao siendi. Kikampata kukaa katika tumbo la nini? La samaki. Akaanza toba, kiburi kikaanza kutoka. Kiburi kikaanza kuvuka. Akakumbuka yote. Akasema Bwana akasikiliza maombi yangu ndani ya tumbo la samaki. Mstari wa 3, Yona akaanza kutoa maonyo kupitia mistake aliyokuwa anafanya. Mstari wa 8 anasema watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Bwana Yesu aturumie. Yona anajua niko katika ili kwa sababu ya makosa niliyoyatenda. Niliangalia ya kwangu peke yangu, sikutaka kusikiliza anavyotaka Mwenyezi. Kumbe mimi ni mjinga kiasi hiki. Mungu, watu wanaojiangalia mambo yao, mambo ya ubatili, mambo yao wenyewe, wanafanya nini? Wanajitenga na fadhili na baraka zao wenyewe. Mungu anakuambia uwe mtakatifu, wewe nakuja na kasuruali hapa, ka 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 kwacha, nakaa kwenye kiti, unasema it's too hot. It's too hot. Na Mungu anakuambia achana na suruali, kumbuka neno la toba. Unasema nataka suruali, mambo ya ubatili. Nataka kucha feki, mambo ya ubatili. Nataka tumbo langu liwe wazi, mambo ya ubatili. Ukifanya six packs, hutaki kuvaa suruali, shati tena. Unataka sasa hata msoko utembee kifua wazi waone six packs. Watu waone six packs na wagezi nao wanasema oh, waone six packs. Oh, nimeolewa mapema mimi, ningeolewa na wa six packs. Mwanamke anataabika na six packs ya mwanaume sokoni. Watu wayaangaliayo mambo kama hayo wanajitenga na baraka zao wenyewe. Watu waliomsahau Mungu wanajitenga na baraka zao wenyewe. Kwa hiyo kinachofanya mtu kujitenga na jibu la Mungu ni nini? Dhambi. Yona ametufundisha dhambi ndio zilifanya Yona aingie katika giza, ndio zilifanya Yona ajione ya kwamba yeye hafai. Ndio zilifanya Yona aanze kujuta, akasema ili kumbe hili ilikuwa njia ya wokovu wangu. Hii ambayo niliichukua si njia ya wokovu, hapana. Ndio maana Mithali akasema iko njia ionekanayo machoni pa watu ya kwamba ni salama, kumbe mwisho ni nini? Ni mauti. Ndio yaliyomkuta Yona. Yona akasema kumbe mimi nimeingia choo cha kike, nikizani mimi ndio kweli. Akasema watu wanaoangalia mambo ya ubatili na uongo wanajitenga na fadhili zao wenyewe. Ukifa na ubatili na uongo ndani yako utajikuta uko kuzimu, si ndio hivyo eh? Mungu anaumia? Mungu haumii. Anasema ni wewe utakaa katika ziwa la moto kwa sababu umekuwa katili. Utaishi humo milele na milele na milele na milele na milele. Mstari wake wa 9 akasema Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu utoka kwa Bwana. Wokovu utoka kwa nani? Hautoke kwa kanisa, hautoke kwa mchungaji, hautoke kwa nabii, hautoke kwa mwalimu, hautoke kwa yoyote, hautoke kwa Trump, hautoke kwa Putin. Wokovu watoka kwa Bwana. Yona akatambua makuu ya nani? Ya Mungu. Sasa angalia ya yote ambayo tumeona mkono wa Yesu Kristo unavyotenda kazi. Anisikia kilio cha mtu ndani ya tumbo na nini? La samaki. Isaya kaja akaleta conclusion ya kwamba mkono huu haujawahi kupunguka, uliotenda hayo yote ambayo tumeyagusa hapa. Haleluya Bwana. Haleluya. Mkono wa Yesu Kristo haujapungua. Hiyo zote amezitenda zamani Na leo anaweza kazitenda kesho na hata milele. Turudi katika Isaya, tumeona mkono wa Mungu na nguvu zake. Isaya 59 mstari wake wa kwanza. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiwezi kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiwezi kusikia. Tumeona nguvu, si tumeona yote jamani. Kumbe Yesu Kristo mkono wake wa kuume ni nguvu alizokuwa nazo, ni mamlaka aliyokuwa nazo. Na hayo mamlaka hajaweki kwa sababu tu niko na mamlaka. Kwa sababu wewe upate kupata kutoka kwake. Hawakupunguka. Anatenda mambo maajabu. Tuangalie sasa mstari wa 10, wa pili, tuone kinachosababisha sisi kuona kana kwamba mkono huu umepunguka ama sikio lake ni kuwa nzito kutusikiliza. Akasema nini mstari wa pili? Anasema, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata ataki kusikia. Migogoro imeanzia hapo. Ndiyo migogoro ambayo tumeona hizo nguvu zote zitende kazi katika kanisa. Kuna maovu, utofauti wa maovu na dhambi. Dhambi inatendeka kwa kutojua. Maovu unalitenda kwa wewe ukiwa unajua ya kwamba hili ni dhambi lakini nitalitenda, si ndio hivyo eh? Hiyo ndio hovu. Dhambi haujui, labda mtu amekudanganya, amedanganyika damu na shetani amemdanganya, hakuwa anaelewa, uongo kaingia pale akatenda dhambi. Maovu waelewa vizuri, Mungu anakwambia hacha wigi, kucha feki, nguo fupi, usionyeshe chupi lako, usifanye, usinywe pombe. Unajua ni dhambi, si ndio hivyo? Lakini unaenda unakunywa. Kwa hiyo maovu ni mabaya kiasi kwamba Mungu anavichukia na vinatuletea ugogoro kati sisi na Mungu. Mungu anataka kuweni watakatifu, wanasema sitakuwa mtakatifu. Angalia Mambo ya Walawi 19. Mambo ya Walawi 19. Uone jinsi gani tunavyogombana na Mungu. Tunagombana na Mungu kwa mambo hayo. Tafute Mambo ya Walawi haraka haraka hapo. Aliyekuwa tayari anaweza akasoma.
Mstari wangapi?
Mstari wake wa 9, mstari wa sura ya 19 na mstari wake wa kwanza.
Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Akamwambia
Niendelee.
Hapana, hapo. Unaona eh? Ndiyo asili ya Mungu, anaambia sisi tutakuwa watakatifu kama yeye alivyokuwa takatifu. Sasa ule utakatifu ambao Mungu anatarajia kuona kwetu ukatoka, tukawa watu wenye maovu na tumo ndani ya kanisa, wigi ndani ya kanisa, viuno kukatika ndani ya kanisa, uongo ndani ya kanisa, kutabiri mabaya ya uongo, Bwana amesema na hajasema ndani ya kanisa, umalaya, mke wa mchungaji anatoka na mzee wa kanisa, mzee wa kanisa anatoka na mke wa mwalimu wa kanisa. Masimetriki ya ndoa ya mapenzi yanatendeka hapo, mzunguko duara hivi. Waimbaji wa kwaya maziwa wazi wanatamanika kwa viongozi wa kwaya, mimba zinapigwa ndani ya kanisa. Maovu tunayafanya tukijua haya ni dhambi. Dhambi tunazifanya tukijua haya Mungu hataki.
Tunakuja hapa sasa, tumeshakuwa na mgogoro na Yesu Kristo, tumeshakuwa na vita na yeye. Yesu Kristo akauficha uso wake, akaziba sikio lake, akaondoa nuru yake, na hata mafuta yake akayaondoa. Tukabaki ni taa zisizokuwa na mafuta. Hata kama tukiimba kuna kuwaka, Mungu asikii mbinguni. Hata kama ukibaki unatoa zaka, Mungu aisikii, aielewe unatolea kanisa tu. Mchungaji anaipiga, anaipiga, anajenga nyumba, ananunua ndege, lakini mwisho utashuka kuzimu na ulitoa zaka. Haleluya! Haleluya Bwana! Haleluya Bwana! Mwisho utashuka katika lile ziwa la moto, na zaka ulitoa na sadaka ulitoa, kwa sababu ulikuwa na maovu wakataa. Mkono wa Mungu umekuwa mfupi kwako kwa maovu, sikio lake limekuwa nzito kwako kwa mabaya. Ameuficha uso. Tunabaki na experience. Experience inakuja baada ya kupata janga fulani. Unaweza ukapata labda ni kazi, ukatumika miezi miwili mitatu, mwaka, miaka miwili, ukabaki na ile experience, lakini baadaye umefukuzwa kazini kwa kosa ulilotenda, si ndio hivyo eh? Ukitaka kutafuta kazi nyingine watakwambia tupatie experience yako, si ndio hivyo eh? Mungu naye anakuja kwanza, anakupatia akili, anakupatia akili. Utakapoachana na yeye utabaki na experience. Tulipokuwa na Mungu tulikuwa tunatoa zaka, si ndio hivyo jamani? Tulipokuwa tuna Mungu tulikuwa tunatoa sadaka. Unabaki watoaji wa sadaka wenye maovu, watoaji wa zaka wenye dhambi, hasikii chochote. Mekuwa wanyonge, shetani kanyaga kanisa. Mtu aliyekuwa ndani ya kanisa, mapepo yanasumbua, umekanyagwa kwa sababu maovu, dhambi. Ndio maana Mungu amekuwa amesema siwezi, haya ni machafu, siwezi nikakaa, mimi ni mtakatifu. Ndugu amesoma, tuwe watakatifu kama yeye aliyekuwa ni mtakatifu. Yohana, Petro wa kwanza kumi na Petro wa kwanza 1 mstari wa 15 16, naye akasema kwa maana imeandikwa nitakuwa takatifu kama yeye aliyewaita ni takatifu. Na ikiwa mnamuita Baba Bwana, yeye ahukumue kila mtu kwa haki. Kwa hiyo enendeni kwa hofu katika wakati wenu kukaa katika dunia, ikiwa na maana kuna wakati tutaulizwa maswali. Hata tuuliza maisha yako yalikuwaje, ulisali la namna gani? Kama kuna mahali ambako mimi siwezi nikaruhusu kwenda kwa ajili ya mke wangu ni kuzimu. Naweza nikaenda Afrika kwa ajili ya mke wangu, naweza nikaenda sokoni kwa ajili ya mke wangu, lakini hiyo exchange ya kwamba Mungu amekuja hapa, bwana chagua kati wewe na mke wako nani atakaenda kuzimu. Nitamwambia mke wangu nenda, mimi naokoa. Fight for yourself. Salvation ni ya kwako wewe mwenyewe. Wokovu ni wa kwako wewe mwenyewe. Kisema mimi mke wangu, mume wangu anataka nitembee uchi kwa sababu nimfurahishe, nimpendezeshe, utajikuta huko katika ziwa la moto. Mashetani wanapiga kelele ya kukushinda wewe. Wanakuuliza umeshindwa kwa sababu ulikwenda kununua kachupi ukaanza kutembea nako mtaani. Ulishindwa kwa sababu ulienda kuanza kujiuza. Mungu amekuumba kuwa mrembo, ukachukua urembo wako kuuzisha kwa wanaume wengine. Kwa ajili ya hiyo tumekukamata, umekuwa mtumishi wetu siku nyingi na umo ndani ya kanisa. Maovu yameuficha uso wa Yesu Kristo. Ndio maana unakuta kanisa ni kanisa, wanapiga ngoma sana, lakini hakuna mabadiliko. Wengine wanatawa sana, lakini anayetawa tena yule yule. Ina maana kuna something is wrong somewhere. Ni imani labda shetani anaweza kafanya mtu kutawa tu. Uweze ukatuambia umetawa, natoka kuongea na Mungu ndani ya chumba cha utawa, unabeba mimba humo humo. Mungu gani? Wengine walirendezwa katika chumba cha utawa na kupelekwa Dar es Salaam kutoka kambini Nyarugusu.
Natoka na ujauzito.
Yeye akakimbia kabisa. Na afu wewe unasema nilikuwa katika chumba cha utawa. Ukuwa Bwana. Ulikutana na vingine. Kuna mwingine wa maombi pale anajenga vimiti. Eti kuna mtawa pale kambini Nyarugusu akaweka pale akavipanga na mashuka meupe. Wamama akakataziwa msiingie katika chumba hicho, ninyi ni wa hapa tu. Kilichotokea hapa, mama mimba, mtoto mimba, mwanaume mmoja, mwanaume akakimbia Kongo. Eneo ya watawa hiyo. Maovu yameuficha uso wake. Ndio maana wakati wa leo uwezo ukaniambia wanaume mmoja na mwanamke wawili twendeni kufunga kwenye milima. Haviko hivyo. Hivyo sio utakatifu. Lakini Mungu makanisa mengine anasema Mungu aseme mimi na huyo dada tuende wapi? Kufunga kwenye milima. Maovu yanakuwa katika kanisa. Wapi na wapi viwe hivyo.
Isaya akatwambia mkono wake haujapungua.
Pungua.
Ni ujinga wetu umefanya Mungu kana kwamba hayupo, na shetani ametukamata kwa ujinga huo, tukizani Mungu ametuchukia, na shetani ametuaminisha ya kwamba Mungu amewachukia, angekuwa amewaumba, angetuua kwanza sisi tusiwasumbue, lakini aliwaumba na sisi tuko hapa. Hawapendi, njoo nitakupatia hela. Kile ambacho kimefungwa kwa sababu ya dhambi zako, shetani amekiiba, anakwambia sasa njoo unitumikie, uniabudu na mimi nitakupatia. Ameshaona ameiba kitu kwako, ameiba macho ya kiroho kwako, anataka kuite sasa akupatia macho ya kiroho. Anaiba lugha ya kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu kwako, amekujaza dhambi, akakwambia ukitaka kunena kwa lugha njoo nitumikie. Ameiba baraka za kimwili za kiroho, ukitaka kutajirika kuwa na nyumba kama hii njoo nitakupa, lakini mali ni ya kwako, shetani ana kitu. Alipotoka mbinguni, Biblia inasema na mahali pao hapakuonekana tena. Kwa lugha nyingine wakaja wakawa walala hoi hapa duniani, hawana chochote. Miliki yote alikuwa ni Adamu ndio mmiliki, akaiba hivyo, lakini Yesu Kristo akaja akarudisha wakati alipokufa na kufufuka kwake, akanyang'anya kila kitu, ufunguo wa nini? Wa mauti, aliposhuka kuzimu, na maana shetani alikuwa anatawala, akitaka na uwa, Yesu Kristo akaenda akanyang'anya, akatetemesha kuzimu, yuko navyo. Kwa hiyo tukitaka baraka tunahitaji nani? Yesu Kristo. Sasa kinachozuia sisi kuzipokea ni nini? Maovu, dhambi zinatufanya sisi tuhubiri hapa na Mungu anaangalia Afrika. Sisi kama Mungu anaangalia aliyetubu Afrika kwa sisi hapa tunapoteza muda tu. Tako kuja hapa tu ni kutamani mama fulani, baba fulani, atamani baba fulani, kanisa linakuwa hivyo. Anakuja anajipodeza, anajipodoza, mchungaji alishakuwa gay. Unaona, unaweza ukawa gay wa kiroho, unatoka kwa Mungu unaolewa na shetani. Unafanya ugay huyu mwanaume huyu. Aisha kuwa gay wa kiroho. Anatoka kwa Mungu anaenda kufanya malaya na shetani. Maana ukitoka kwa kweli unaenda kwa shetani kwa uongo. Na wewe ni mwanaume umeolewa umekuwa gay kwa shetani. Anaanza hapa. It's okay. Mnajua mama umeshabarikiwa kufika Australia. Kufika hapo Australia, ona ulivyopendeza. Tufanye tupunge mikono jamani. Leo Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya kanisa kabisa. Ukikemea dhambi hapo wote wanakimbia pwa. Ameshakuwa milonga, watoto wa kishetani. Yesu Kristo akatuambia kwamba kama tunataka kugeuka tupate kuongea. Akajua sisi tuna madhaifu, tuna makosa, tulishakosea tayari. Akatengeneza table ronde. Unajua wakati Waafrika wanaenda kuomba uhuru kula Uingereza, kulikuwa Ubelgiji, Belgique, kulikuwa hiyo table ronde ambao walikuwa wanaenda kukutana kule kuongelea kesi za utumwa wa Afrika. Tunataka tuwe huru. Wazungu walisema kesi zitafanyika hapa. Wakongomani wakawa wanaenda kule kuongea, tunahitaji uhuru. Wale ambao wanakwenda kule wanaongea na wale waliowamiliki, tunahitaji huru, tunahitaji huru. Wakawa kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu ingekuwa ni vita tusingeweza kuwapiga. Walikuwa walishatutawala, wana mabunduki, wana uchumi wetu, wana ofisi zetu, wanajua nchi zetu kutushinda. Tusingeweza kuwapiga wanani? Wazungu. Ni Mungu tu alitaka, lakini kama si Mungu wangekuwa labda wako Afrika hata hivi. Yeah. Sasa Mungu na yeye anajua sisi tu watumwa kwa maovu na dhambi yaliyomo ndani ya kanisa. Akatengeneza meza ya mazungumzo. Sema amena kwa Yesu Kristo.
Amen.
Meza ya mazungumzo ni kumpatia mtu nafasi nyingine ya kujieleza. Mtu mwingine nataka nijieleze kwa Mungu, nijitetee, nimwambie shida zangu. Mungu akajua una haja hiyo, akasema njoo tufanye nini? Tusemezane. Isaya 1. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Tutakuwa tunashuka polepole. Isaya sura ya kwanza na mstari wake wa 18 anasema hivi: haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Tunaishia kwanza hapo. Yesu Kristo anatengeneza meza ya mazungumzo ya kuongea na mwenye dhambi. Hiyo meza haijawekwa kwa mtu aliyekuwa sahihi. Kama unajiona wewe uko sahihi, Mungu anasema it's okay. Kaa hapo. Kula mbega. Lakini tutaonana baadaye. Anasema njoo tusemezane. Na akahesabu Uzito wa dhambi kwa upande wetu, jinsi tunavyoona dhambi zetu kana kwamba haziwezi zikasamehewa. Sawa eh? Kana kwamba dhambi zetu haziwezi zikasamehewa. Akasema dhambi, unaposikia hii sauti, dhambi zako zijapokuwa nyekundu. So unajua wekundu? Huu wekundu sana inamaanisha uzito, wingi wa dhambi ulizokuwa nazo. Labda umebaka mwanamume, umebaka mwanamke, labda ulitoka nje ya ndoa ukabeba mimba, ukaitoa hiyo mimba, ukasema basi nimemwaga damu isiyokuwa na hatia. Labda ulikuwa mjambazi huko na bunduki, ukawa unapora watu na kuua watu usiku, ukasema nisha mwaga damu, siwezi nikasamehewa tena. Labda ulikuwa tapeli, unachukua vya watu ulipi. Labda ulikuwa mtu wa umbea, unafarakanisha ndoa, huyu na huyu, ndoa zinaachana. Dhambi zimekuelemea, mabega yamekuwa ni mazito, unaona kwa hili sitaweza kusamehewa. Mungu akasema bado kuna nafasi kwenye meza ya mazungumzo, njoo tusemezane. Haijalishi wingi wa dhambi ulizokuwa nazo washindwa kuzinyanyua, Yesu Kristo anaonyesha ukuu wa damu yake ya kwamba una uwezo wa kutakasa dhambi ambayo unaona wewe haitaweza kusamehewa. Akapaza sauti kwa Wabembe, njoo tusemezane. Akapaza sauti kwa Waborijino, njoo tusemezane. Akapaza sauti kwa mataifa na makabila, lugha na rangi zote za ulimwengu ya kwamba njoo tusemezane. Hata kama watu walikunenea wewe ni mchawi, na kweli wewe ni mchawi, na unaruka unaenda huko na kule, njoo na uchawi tu tusemezane. Huu uchawi unapokuweka kuwa nyekundu, nitakuweka kuwa theluji. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ndio maana kuna wimbo ambao wanaimba 13 wokovu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu yake Yesu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu Baba, kuna nguvu, kuna nguvu ya ajabu kubwa kati damu yake Yesu. Yesu Kristo anaye nguvu, damu yenye kuwa na uwezo wa kutakasa kile unachokiona kiweze kikatakaswa tena. Yesu Kristo anaye damu ya kutakasa moyo ulionungunika na kufanya kuwa na furaha. Pale utakaposikia sauti ya njoo tusemezane na ukaenda na Yesu kwa Yesu Kristo kwa njia ya toba, kumwambia niliua, nisamehe. Nilifanya uongo, nisamehe. Nilikuwa na maovu haya na haya, nilikuwa na dhambi hizi hizi na hizi, nisamehe. Damu yake iliyomwagika msalabani itakuosha na kukusafisha wewe kwa roho yako, kwa nafsi yako na kwa akili na dhamiri zako, utakuwa mtakatifu mbele ya Yesu Kristo. Anasema hapa umuhimu wa kusikia sauti ya Yesu Kristo. Anasema kama, mstari wa 19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wale walioitwa njoo tusemezane wakaisikia hiyo sauti, wana faida kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Mungu anasema lazima mema ya nchi utakula kwa sababu umekubali kutubu makosa. Ukikosa kutubu makosa, mema ya nchi hutayapata, utabaki ndani ya kanisa kuombaomba, lakini mwisho kuzimu. Unakuta mtu anafunga sana lakini hapati chochote. Mema ya nchi anamkimbia kwa kutoweza kukubali makosa aliyokuwa nayo. Mkikubali hii hoja ya kwamba tuongee, nitubu makosa, nimwambie Yesu Kristo, mimi nikosaje, nimetenda mabaya mbele zako, nimeoa mwanaume mwenzangu, nimeoa mwanamke mwenzangu, nakubali nimekuwa katika makosa, Yesu nioshe na damu yako. Umekubali, umetii kutembea na Kristo, mema ya nchi utaila. Ndio maana kanisa limebaki bila baraka, kwa maana wakatili wa neno wako ndani ya kanisa. Wampinga Kristo ndio wanahubiri ndani ya kanisa. Manabii wa uongo ndio wamesimama na kuelewesha watu mambo ya uongo.
Hawataki kugeuza watu kusema Yesu anaita mtu kwa sababu atubu. Roho Mtakatifu anaweza akakukuta unafanya mapenzi kwenye baa kule, akakurejesha katika toba ili usibaki yule wa jana, upate kuwa umegeuka. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba mtu akishakuwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya tena, ya kale yamekuwa ya kale yamepita, tazama sasa ni mapya. Wewe ni nani uliokoka, uliokuwa bado kuokoka, ulikuwa na wigi ukasema nimeokoka tena na ile ile wigi. Ulikuwa na hujaokoka, ulikuwa unatoa mimba, ukasema nimeokoka tena mtoaji wa mimba. Ulikuwa hujaokoka, ulikuwa unakata viuno katika mitandaoni, ukasema nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, ukaanza kukata vile vile viuno, dhambi zile zile ulizokuwa unazitenda zamani, umeokoka nazo. Huyo si Yesu Kristo. Umesikia wito wa mchungaji tu, naenda pale wanaongea Kibembe, tusali hapa. Hapa ni karibu, tuingie hapa, basi ni karibu, tuingie hapa. Nakuja pale nakuta it's okay. Kuliko kupata message, unapata massage. Unaregezwa mwili na dhambi zako, unaregea regea. Unatoka kule unasema it's okay, feel good. Oh, nilikuwa nasikia peni hapo, unatoka unatengenezwa na massage ya mchungaji, sio message. Kwa hiyo kuna makanisa yako na massage tu, kukuweka weko feel good. Mengine yako na message kutoka mbinguni. Kwa hiyo ukitii, ukikubali hoja ya toba ya kwamba nimekosa, Yesu ni Kristo nisamehe. Yesu Kristo anatoa ahadi ya kwamba mtu kama huyu lazima ale mema ya nchi. Neno ili wa ndugu zetu wa Israeli waliambiwa walipokuwa Israeli ya kwamba nikikubali na kutii nitakula mema ya Kanaani, ya Yerusalemu nitaila. Na sisi wa leo tunatarajia mji ule ambao unajaa mema yote. Ufunuo sura yake ya 21.
21.
Ufunuo 21 mstari wake wa tuanze mstari wa kwanza hadi wa 5, alafu ndio tutakuja huko.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Haleluya. Ndio. Unaona? Ndio nchi ambayo Yesu Kristo anatuambia wale watakaotubu watakwenda kuingia mahali hapo. Wale watakaofanya nini? Watakaotubu wataingia mahali hapo. Ulishasoma mstari wa 3, wa 4?
Bado.
Soma mstari wa 4 tuone. Mstari wa 3.
Wa 3 na wa 4 unasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ndio. Ishia kwanza hapo. Mema hayo yote. Hii yale ambayo tunasema natamani naona maono jamani. Kula kutakuwa maono, unamuona Mungu live. Unatembea unaona mwangaza wa Yesu Kristo. Unaingia, Mungu anakufuta machozi. Michoko yote uliyopitia katika dunia, dharau zote anaenda na kuvua. Kwa lugha nyingine unavaa mwili mpya, maisha mapya. Raha hii ambayo iko hapa hii ni ya milele. Tushuke papa, mstari wa 4.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Machozi yote yatafutwa katika macho.
wala mauti haitakuwapo tena.
Nini haitakuwepo?
Mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo,
Mauti haitakuwapo tena. Ndiyo. Maombolezo havitakuwepo, ndiyo.
wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
Wala kilio. Kila kitu Yesu Kristo anakiondoa.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Amen. Kila ambacho kinakusumbua leo. Wataka kuishi vizuri lakini kuna matatizo yanakuingilia. Wataka upate maisha mema lakini kuna vita. Kuna vitu vinakuingilia, unataka kupiga hatua, kuna vitu vinakurudisha nyuma. Yesu Kristo anasema mahangaiko katika mji ule, mema, mabaya samani hayatakuwepo. Mabaya hayatakuwepo. Atafuta chozi, anakuondolea kile chochote kichafu. Anaanza kusema mahangaiko, masikitiko, vilio, vifo havitakuwepo. Hii hali unatembea ndani ya barabara tu, afu mtu mwingine mwenye kununuliwa gari yake anakuja eneo ya matope, anapata, Havitakuwepo. Anaacha na kuchafua, havitakuwepo. Kimbunga hizi hurricane, kama ndo kibunga ambavyo vinasumbua watu Amerika, Majapani, kuua watu, hurricane havitafanya nini? Havitakuwepo. Maajali ya ndege haitakuwe. Mungu atakuwa pamoja nao, atafanya maskani pamoja nao wale waliokubali kukaa katika meza ya toba, kumwambia Mungu, mimi nilikuwa na mali nilikukosea, nilikosea ndugu, rafiki, jirani. Tusemezane na rafiki na tuambie Mungu tusamehe. Hawa wataona mambo yote kuwa mapya. Ziwa Tanganyika utaliona tena huko. Ocean Pasifiki, India utaziona. Serikali ya Russia, ya Amerika, ya Irani hautaziona. Vyote hivyo vinapita. Kunakuja maisha mema yenye furaha, yenye amani, yenye ambayo najaribu kuangalia jinsi gani naweza nikaelezea mazuri ambayo Yesu Kristo anaandalia wale watakaokubali na kutii ili wapate kula mema ya nchi. Ikiwa na maana tuko hapa kwa muda miaka 60, miaka 50, miaka 100, lakini ipo siku utatoka katika dunia hii. Jiangalie sasa jinsi unavyoishi katika maisha. Utafika mahali hapa kula haya mema yote ambayo Bwana anawaandalia watakatifu. Amesema nimegeuza yote, hakutakuwa kusononeka, kulala na njaa, kulala kwenye giza, hutahitaji umeme. No, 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 no. Yote yamekuwa mapya. Kizuizi ni nini? Maovu na dhambi zimetutenga. Tushuke mstari wake wa 5.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Amen. Ameyafanya yote mapya Na wewe Yohana uyaandike hayo unayoyaona haya.
Kuwa mapya.
Yohana yuko kwenye maono ya mambo yajayo, ya utukufu ambao Mungu amewekeza wale watakaojishusha mbele zake. Maana toba ni kujishusha mbele ya Yesu Kristo. Haya mambo si movie ya Hollywood, si movie ya Nollywood, si bongo movies. Hii si igizo.
Ni kweli na
Ni kweli na amini. Mungu anahakikisha, anaweka signature hii, ni kweli na amini, mimi kinywa changu kimenena.
Amen.
Yatakuwepo. Hakutakuwa kufa tena, hakutakuwa njaa tena, hakutakuwa kusononeka, hakutakuwa kulia, hakutakuwa kuteta, hakutakuwa kukaa uchi, kukosa mavazi. Ni kweli ni amini, nimeweka yote kuwa mapya.
Kweli na amini.
Ruka mstari wa 25, wa 23.
23 nasema hivi, na mji ule hautahitaji jua wala mwezi kuangaza.
Ishia kwanza hapo. Ili tupate mwangaza tunaweka light, vingine vimeshachoka, betri zimezimika. Ili tupate mwangaza, angalia hizi artificial light. Torch tunatembea nayo hapa duniani. Mambo haya ambayo tunayaona ya umeme umeme, ya bili za umeme, havitakuwepo huko mbinguni.
Itakuwepo.
Ya kwamba umetumia umeme sana, havitakuwepo mbinguni, ambako Yesu Kristo anaambilia wale watakaokubali na kutii sauti ya njoo tusemezane, sauti ya toba. Hautalipa bili ya umeme, hautadaiwa kodi, hakutakuwa masononeko yote unayaona leo. Haya yote unayaona leo hautayaona katika mji ule. Si tushuke papa.
Tunashuka kidogo. Kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo.
Utukufu wa Mungu ndio unaoangazia. Mwako wa Yesu Kristo ndio unaoangaza katika mji. Ndio mema ambayo Yesu Kristo anatabia watakaotii. Sasa hapo wanaelekezwa. Utayaona haya yote, furaha ya milele, kicheko cha milele, nyimbo za milele, sifa za milele, yani kila kitu weke weke milele milele.
Milele milele.
Umaliza maliza kila kitu cha raha na milele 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 milele. Hautasononeka milele yote, hautalia milele yote. Hayo ndiyo mema Mungu anaandalia wateule. Sema amen kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hayo ndiyo mahali, hapo ndipo mahali ambako Mungu anasema walio kwangu watakaogeuka nitawapatia hiyo eneo, kaeni bure bure.
Maana amesema nimeenda kuandalieni nini? Makao. Hili pale mimi nilipo na ninyi mupo. Na hapo amesema tazama, Mungu ataweka maskani pamoja na watu wake, naye atakuwa Mungu wao, si ndio hivyo?
Moja
Mahali pale alipo watu wake nao wakae hapo.
Wepo.
Shetani anajua siri vizuri kutushinda. Ndio maana analeta luyenge ndani ya kanisa, watu kukaa ndani ya kanisa bila kujitambua mwongozo. Tunatoka wapi, tunaenda wapi? Nakuja nadhani kuingia ndani ya kanisa ni kuja kupoteza muda. Ameshiba msosi wa asubuhi, basi nende wapi? Nende kanisani. Kuja kanisani ni miayo tu. Hasikii chochote. Ameshiba. Kumbe tunakuja kutengeneza maisha ya milele ndani ya kanisa. Ndio maana kanisa ni eneo ya preparation, sio eneo ya kutafutia utajiri. Ukitaka kutafuta utajiri, nenda shule, soma certificate, tumika mu HK, utapata 1500 yako hapo. Tumika mu daycare, utapata 1500 yako hapo. Lakini hapa tunakuja kutafuta nafsi ipate kuingia mbinguni, kuokoka, tuingie mbinguni.
Amen. Amen.
Soma 22 mstari wa 14. Ufunuo 22 mstari wa 14.
22
Ufunuo 22 mstari wa 14.
anasema hivi: heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake.
Amen. Unaona, heri wanaofua, yani heri wenye toba. Heri wenye kukumbuka ya kwamba wamekosa. Heri wenye kujiona sisi hatufai katika haya. Yesu Kristo tusamehe. Moja, watapata amri ya kuendea mti wa uzima. Mti wa uzima ni nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo kija hapa na mazambi na mazambi, hutapata hata maombi kusikika kwa Mungu. Sawa sawa na Isaya. Tunakutoka hapa kuja kuendea mti wa uzima hapa hivi. Mti wa uzima ni Yesu Kristo, ambaye ili upate kumfikia uwe mwenye heri ya toba, ya kukubali umekosa, ya kukubali mimi sifai, Yesu Kristo nisamehe. Baadaye unapata na kibali cha kuingia katika mji ule kwa kupitia milango. Unaanza kuona hakuna kufa tena, hakuna kulia tena, furaha, nyimbo za milele. Sio nyimbo hizo tunazoimba hapa, zile nyimbo zinaimba zinagusa moyo kweli kweli. Roho yako inasema hakika tunamwimbia Mungu wa kweli. Rudi katika Isaya 1 mstari wake wa 20, tuone anasema nini.
Isaya
1 mstari wa 20.
1 mstari wa 20 unasema, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Kimenena hayo. Unaona eh? Mkikataa sauti ya tusemezane, sauti ya toba, mtaangamizwa kwa upanga. Upanga hapo ni neno la Mungu. Hilo neno linalosema tusemezane, tutubu makosa, wewe umelikataa. Hilo neno utalikuta umilele huko linakuhukumu. Nitasimama nilikwambia tubu, njoo tusemezane, ukasema mimi bado ningali kijana bwana. Nataka nizunguke kwa wanaume 25 ndio niolewe. Uko njiani katika kueneza hesabu yako, gari ikakugonga. Mungu anakuambia ili neno hili la ambalo liko mwanzo hadi Ufunuo litakuhukumu siku ya baadaye. Sasa sikiliza, soma katika Ufunuo, Zaburi samani. Twende katika Zaburi ya 9 mstari wake wa 15, wa 16 hadi 17. Zaburi ya 9.
15:16.
Yes.
Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwa wavu walioficha imenaswa miguu yao.
Ndiyo.
Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mzalimu kwa kazi ya mikono yake.
17.
17. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanaomsahau Mungu.
Ndiyo. Waliomsahau watarejea wapi?
Kuzimu.
Mahali pa mtu aliyekataa toba kumtafuta Yesu Kristo ni wapi? Kuzimu, mahali ambako Mungu amejidhihirisha hasira yake kwa watenda dhambi. Kuna moto ambao huwezi ukaelezea. Hakuna air con pale. Hakuna kwamba utaregle moto upungue kidogo. Unapigwa na moto, lakini pia unapigwa na mashetani. Wanakutesa kwa maana wao mashetani muda wao bado kuenea wa kuingia katika moto. Kwa hiyo wanasema kabla wao kuingia katika jehanamu, wewe mjinga uliyekubali, uliyekataa Yesu Kristo na umepewa Muda mrefu wa toba. Wao wanalia hata dakika moja watubu hawaoni.
Hawapati.
Hapapati. Kwa hiyo hakuna lingine, wao wanajua wataingia katika moto. Kwa hiyo amekuona na umeishi katika kukataa Mungu aliyekuhubiri kila wakati. Wanakutesa kwa hasira kusema mjinga wa kwanza ndio wewe. Lakini duniani uliheshimika. Ulikuwa mtu wa muziki wa sifa nyingi, ukipita watu wanakupigia makofi, watu wewe ni bilionea, ulikuwa Trump, wewe ulikuwa fulani, ulikuwa Putin, lakini kwa sababu umesahau Mungu wapi? Kuzimu.
Kuzimu.
Mashetani wanakuona Putin na Trump na wengine wote ni bure bila Yesu Kristo. Kwa hiyo angalisho na nafsi yako. Tuko kwa sababu ya kuokoa nafsi, kwa maana tuko na nafsi moja tu. Baiskeli inaweza ikaribika ukabadilisha vyuma fulani pale. Injini ikaribika ukatoa injini ukanunua ingine. Light ikaribika kwa gari ukatoa light ukaweka ingine. Lakini nafsi yako ni moja. Ikifa hiyo hakuna kurudia kupata nafasi nyingine tena. Ikifa umekufa kabisa na hukumu itatolewa, maana imeandikwa mtu amezaliwa mara moja na kufa mara moja, baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Usisubiri tu nasubiri, yani wewe kufa tu na hukumu toka hapa, sio wewe uweze ukaingia hapa. Tujue ni wapi tumeelekea ili tusipate kuingia katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeishia hapo leo.
Amen.
Haleluya Bwana. Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika.